Neno busara. Wanataka kikao na viongozi wetu wa klabu ya Yanga. Najua wanamtaka sio mhasibu wa mahesabu.
Ndio.
Hakuna shida, lakini kikao hicho tushawaandikia barua yao jana, tumewapelekea. Tunachokitaka sisi wawepo watu wa TRA na wawepo mamlaka za kiusalama za kiserikali.
Kwa nini TRA? Kwa nini TRA na mamlaka ya kiusalama? Kwa nini?
Kwa sababu zile pesa zingeingizwa kwenye akaunti ya Yanga, manake Yanga wangelipa kodi.
Pesa nyinyi si mlikubaliana na TFF kwamba hizi pesa ziingie, yani zilipie vibali vya wachezaji, si ndio mlivyokubaliana na TFF?
Walete evidence. Hakuna makubaliano hayo. Watuonyeshe evidence, watuonyeshe risiti za malipo kuhusu mambo hayo wanayozungumza. Ila ukweli ni kwamba wale ni wadaiwa sugu.
Sio nyinyi ndio wadaiwa.
Yaani sio sisi tunawadai peke yetu, wale ni wadaiwa sugu.
Kwa hiyo sasa hapa nichoelewa kwamba nyinyi mnawadai na wao wanawadai, si ndio hivyo?
Yani Yani in short sio kama sio natudai, tushawaambia.
mnadaiana.
Tuleteni madeni yenu yote kwetu kwa maandishi, tena kwa evidence iliyokuwa kamili. Wewe hivi katika maisha yako labda nikuulize swali moja. Mimi wewe unanidai mathalan tuseme.
Ndio.
Hivi kuna mtu kakupatia pesa yangu mimi uniletee. Wewe una mamlaka gani ya kukata hiyo hela?
Ni makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe.
Sina makubaliano yote na wewe. Wale kama kweli wana makubaliano kwa jinsi wanavyotaka sifa ile taasisi, wangetoa vitu vyote hadharani. Wale kwanza matapeli, wale wezi. Misimu mitatu, 21 kwenda 22, 23 kwenda 24, 24 kwenda 25. Hawasemi ukweli bingwa wa CRDB anapata shilingi ngapi?
Baadhi ya mashabiki wanasema wa upande wa pili, wapinzani wenu wanasema siku zote mlikuwa wapi? Yaani kwa nini mcheze mechi mpaka mmefikia fainali wakati mlikuwa mnakopwa? Mlikuwa wapi kusema?
Ya, unajua kuna kitu kimoja ambacho kinachoendelea, wengi wanashindwa kuelewa. Mambo haya mpaka yamefikia hapa, narudia tena, imetokana na mambo yale ya kukaa chini. Busara ndio chanzo cha haya yote.
Au
unajua ushakuwa yule TFF ni kama mzazi tuseme. Mzazi wako anapokuambia bana hii fedha yako mimi nakuhifadhia.
Au kwa sababu ya dabi ndio amefufuka haya yote.
Kwanza huko ndio ushatu, yani huko ndio kabisa.
Yaani inawezekana yani msukumo wote huu unatokea kwa sababu ya dabi, yani nyinyi mnaogopa, kwa hiyo mnatafuta kivuli cha kujifichia kama watani wenu wanavyosema.
Hivi mfano sisi tunaogopa nini? Slogan ya tawi letu wenyewe wanakuambia malezi, malezi sio nini?
Malezi.
Busara sio malezi.
Busara sio malezi.
Kwa hiyo busara iliyofikia kulealea hivi, kuilelea TFF ndio imetufikia hatua hii. Hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo inaweza kuibuka mbele za watu na kuweza kupambana na hili zoezi. Kwamba sisi Dar es Salaam Young Africans tumeweza na tumethubutu, tuko tayari kuokoa mpira wa Tanzania.
Kwa nini hamtaki kwenda TFF?
TFF tumekwenda?
Mnatakiwa mwende mkapige mahesabu.
Jana CEO wetu amekwenda TFF, amewapa barua tunataka nini? Kila kitu kiende kwenye mfumo wa invoice.
TFF hawataki tena barua, wanataka mkakae mezani mumalize.
Tumeshawaelekeza, hataki kuongea tena pembeni. Tumeelekeza kwa njia ya barua kama wao kututumia barua ili mkae na sisi kikao. Tunawahitaji TRA wawepo nao mapato yao yafuatilie, na tunataka mamlaka za kiserikali TAKUKURU pia wawepo.
Ina maana hamna imani na shirika
Swadakta kabisa, na ndio maana kutokana na tuna imani na ile TFF tukawagea maazimio yetu manne ili tucheze dabi. Katibu mkuu wa TFF nje, CEO wa TFF nje, kamati ya masaa 72 nayo nje, pamoja ikiwezekana pia hata yule mzee wao Wallace Karia naye muda wake ukifika aondoke. Hatuwataki wote.
Yote aliyofanya makubwa.
Ana makubwa gani aliyofanya bwana mwizi tu yule? Yaani zile zama ile kile chama cha taifa umeongoza watu wengi. Ameongoza Malinzi, ameondoka na kashfa hapa ya kula hela za FIFA huko. Na pesa za mambo kama haya hizi hela ndogo ndogo hizi. Sasa kama kipindi kile Malinzi rais yeye makamu wake anakuwaje naye akawa mzima yule. Kwa hiyo maana yake kumbe na yeye alikuwa mwizi vile vile tokea kipindi hicho.
Kwa hiyo kaambukizwa.
Yaani in short mwizi ata plus mwizi. Jela ipo, Segerea kuna nafasi za kutosha, na safari hii tunawaambieni Karia na watu wako mnaenda jela.
Lakini TFF imeifikisha mbali soka la Tanzania.
Ifike mbali wapi bwana? TFF imefikisha mbali soka la Tanzania. Ubora wa timu zetu, usajili wa masuperstar na wachezaji wanaoperform uwanjani ndio imefanya mpaka leo mpira umefikia hapa. Kwa madudu ya kumlelea lastiboni mmoja huyu wa taifa huyu, ndio wasema TFF inafikisha mbali sehemu gani? Yaani huu mwaka nikupe siri moja.
Kwa hiyo sasa, yani hapo mimi nawaelewa Yanga. Issue sio kwamba madai na nini. Issue kwamba nyinyi hamtaki kucheza tarehe 15. Si ndio hivyo?
Hatuna imani na TFF pamoja na bodi ya ligi. Chama cha mpira sisi tuna imani nacho.
Kwa nini hamkusema misimu yote?
Kutokana sio msimu yote, ina maana wao wamekuja kubadilika msimu huu. Na msimu huu wamekuja kubadilika baada ya simu ya huyo mkubwa kutoka serikalini huko. Amewaamrisha kwamba msimu huu lazima lastiboni wao awe bingwa.
Bwana.
Yaani lazima awe bingwa. Hivyo hizi shombo zote watu wanafungiwa, kina Elisa huko wanafungiwa miezi 6, kina Kefa Kayombo wanafanya vitu vya blanda vya ovyo kabisa. Dabi sio sema ichezeke tarehe 15.
Lakini si wanafungiwa?
Wanafungiwa, hayo walioyafanya yanawasaidia nini wengine sasa?
Wameshafungiwa.
Ndio sababu refa ndio kafungiwa, timu dhulumiwa, Mashujaa, Pamba Jiji, Coast Union.
Simba wanasema hata nyinyi mlishawahi kuwadhulumu wao katika mchezo wa dabi pale kwa Mkapa.
Kwa dhulumu kina nani?
Matukio matatu. Refari alikuwa Ramadhani Kayoko. Wao wanasema walitakiwa wapate ushindi, lakini matokeo yake kwa kuwa Ramadhani Kayoko alitaka matokeo yawe upande wenu na ikawapelekea nyinyi kupata ushindi wa goli moja. Sasa leo hii nyinyi mnasema mnawatupia tena lawama marefari, wakati hawa marefari washabiki wa Simba wanasema kuwa walishawahi kuwabeba nyinyi. Kuna nini hapa katikati?
Nikukumbushe ndugu yangu, Tanga ilikuwa Simba na Yanga. Sisi tunaenda kutoka kwenye matuta kama unakumbuka.
Ndio.
Mzize aliingia kambani mara hizi.
Mara mbili.
Magoli yote tukaambiwa offside. Wanafungwa magoli halali, wanayakataa. Ndio kipindi kile wanakuja kina Skudu Makudubela kile. Hatukupiga kelele, hatukusema chochote kwa sababu sisi sio watu wa kulialia, tunaamini timu yetu, tunaamini mpira ni mchezo wa wazi. Katika timu inayoongozwa kwa kubebwa katika nchi hii ambayo malalamiko baada ya mechi, fuatilia sana mechi yoyote ya Simba ikiisha, lazima utasikia hawatrendi wachezaji wamecheza vizuri, wanatrendi marefari. Kwa nini kwa Yanga mechi ikiisha unaambiwa Pacome Zouzoua sio mtu wa kawaida, unaambiwa Lydia Ucho mtu hatari, unaambiwa Mzize sio mtu wa kawaida, unaambiwa Dube sio mtu wa mchezo mchezo. Yaani inatokana na ubora wa kikosi chetu. Ile mechi waliitaka kwelikweli. Kwa hiyo kama unakumbuka sisi kwetu zilitoka kadi za njano 4 mpaka 5. Kwao wao zilitoka kadi za njano 2 tu. Dube Prince ameshatoka, mabeki wote ka receive mali. Kuna ule kiongozi wao ambao beki kiongozi wenyewe
Hawachezi.
wanamuita Hamza, Abdulrazak Hamza yule ameondoka pamoja na Dube, yeye ndio mtu wa mwisho, akamvuta bukta na akadondoka chini, ilikuwa kadi nyekundu aende nje. Kameza Kayoko. Si bwana tupigi makelele. Hapo sisi tulikuwa wale, imepigwa faulo na kijana wao mpendwa ambao kashawakataa, kashaona wale mazoba. Imepelekwa kwa upande wao, Kijili akasema ya nini mimi mpaka mpate tabu Yanga, akajitupia mwenyewe tu ndwi. Kwa hiyo wakalie na Kijili, wasilie na Kayoko. Kayoko ni refa bora katika marefa bora Tanzania. Kuna Ramadhani Kayoko, kuna yule mwenzetu wa Manyara yule.
Elisasi,
Elisasi tutajie yule hawezi kuwa refa bora abadani. Elisasi hayupo katika marefa sasa hivi.
Tatu Malogo.
Na hata huyo vile hayupo katika mfumo wa marefali walipo. Kuna Tatu Malogo, Elisasi, Kefa Kayombo, kuna huyo Suja, unamuita Suja Ismati, Jafeti Smart huyo. Kuna hao wanawake zao vibendera hao. Yaani wanajulikana mechi zao zote lazima wawekwe wao.
Bwana, una lipi la kumalizia sasa kwa mashabiki wenzio wa Yanga kuelekea mchezo wa tarehe 15?
Tarehe 15 hakuna dabi. Hiyo itakuwa siku ya Jumapili. Tulichokipanga sisi kama mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama, tarehe 15 tutajumuika kwenye matawi yetu, tutafanya vikao vyetu, tutakula wali, tutakunywa, tutaweka mziki, tutacelebrate. Na vile vile kwa mtu ambaye unajua wewe ni mwanachama, mshabiki, huna kadi, fika kwenye matawi tofauti tofauti. Kama sisi hapa kwenye tawi letu la Mbagala Machinjioni, sogea tawini, Utapata kadi yako ya wanachama kabisa iliyokuwa kamili. Na wale wenye kadi zetu ambazo tayari tushakata, na wakumbusha mwaka wetu unafika sasa tarehe 1 mwezi wa 7, muda wetu tuendelee kulipia kadi zetu za wanachama ili tuweze kuiboresha timu yetu ikae kwenye mfumo mzuri, tuimarike zaidi. Mimi ni hayo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.